Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa sana kuweza kukutana na wenzako katika sehemu anaoipenda Mola wako. Lakini furaha hii huja kwa yule ambaye kwamba yeye hamu yake ni kumfurahisha Mola wake. Unajua sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametujalia tunafanya mambo jambo moja, lakini kila mmoja kwa lengo lake tofauti. Na ndio ukaona Mungu amejalia hakuna hadithi inajulikana zaidi ya innamal a'malu. Hata mtu hajui kusoma, lakini ajua kwamba innamal a'malu binniyati, ili kusudi tuelewe kwamba hakuna kitu muhimu kama nia. Hakikisha unachokifanya nia yako ni kupata radhi za Mola wako. Unachokifanya nia yako ni akikubali yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wanaswali tena. Manake fikiria mtu aswali, lengo ni kwamba watu waone kuwa yeye aswali, manake anaswali. Ni kweli si kweli? Wengi tunakuja msikitini hapa kumwambia, wewe kumbe unaswali msikiti huu? Mimi hata sikuoni. Mimi pia kila siku msikiti huu naswali. Kwa sababu mimi sikuja wewe unione na wewe hukuja mimi nifanye nini? Sasa yule anayekuja aonekane, maana yake anaswali huyo kweli kweli. Wanafanya bidii kila mtu amuone, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Yaani nataka kila mmoja ajue kwamba mimi nipo msikitini. Lakini ilipokuwa nia yake si nzuri, Mungu aliwatukana watu kama hao. Akasema wala yatuna salata illa wahum kusala. Yani wanakuja msikitini, lakini wakija wanakuja wavivu, wanyonge, wamelazimishwa, hawana raha, hawana furaha. Dhamira yao nini? Yurauna nasa. Basi watu watuone. Kuna watu ukiona watasema da, mashallah jamaa anafunga huyu kweli. Usiwe na hamu watu wanakutambua wewe unafanya nini. Hamu yako wewe ni yeye anatambua wewe unafanya nini. Yurauna nas. Kisha Mungu akasema wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Kwani watu hawa kawaida yao ni watu aina gani? Mudhabdhabina, la ilaha haula wala ilaha haula, hawatambulikani, huwezi kumtambua yeye yuko kwenye msimamo gani, wala yuko kwenye chama gani, wala kwenye haeleweki. Kwa hiyo wakati unapokuwa kwenye jambo la Mungu, la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha ukilifanya fanya kwa ajili yake. Ni vibaya ndugu yangu, wewe uko kwenye jambo la Mungu na wafanya na Mungu hatambui kama wewe uko kwenye jambo lake. Ni masikitiko makubwa sana. Sasa sisi tuko kwenye Ramadhani, wengi tumefunga, lakini tumefunga na tafotaka Mungu au tumefunga na atakavyowaja waja anataka kuone wewe hukula, basi utajua wewe umefunga. Lakini Mungu hana haja ya kuone umekula ukule. Mungu anajua wewe wala uhuli. Unaweza kupunguza echo soda, echo ipunguze. Endelea.
Ikiwa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelewa hakika ya mimi ambayo kwamba nayafanya, huwa sina haja tena kutafuta mwingine anielewe, ila maadamu yeye ashanielewa tosha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qulillah, wewe ufanyalo fanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha baadaye thumma dharhum fi khawdhihim yalabun, wawache wao wakufasiri watakavyo. Ubaya sisi twaogopa kufasiriwa na waja, la.
Irekebishe kukaa kidogo, ishushe chini.
Ubaya unajua ni echo tu iko juu.
Ile ufundi wake kidogo mpaka.
Oh. Ubaya ni kwa sisi twataka tafsiri za waja. Ah, fulani kafanya mashallah, fulani kafutarisha mashallah, fulani. Wewe fanya taka tafsiri ya Allah, wewe mwenyewe unajijua. Sahaba mmoja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi naweza kusema mimi nampenda Mungu kwa sababu kila mambo ya Mungu nayafanya, sawa? Lakini sasa mimi nitajuaje kwamba na Mungu ananipenda mimi? Alhubbu almutabadil, mimi nakupenda na wewe ufanye nini? Maana mimi nakupenda, mimi nishawahi kukualika, wewe umenialika? Mimi nishawahi kuja kukutembelea, wewe umenitembelea? Hii inaitwa alhubbu almutabadil. Yaani mimi nakupa mapenzi na wewe nataka na wewe pia unipe mapenzi. Ndio mimi siku moja nikasema hawa wake zetu wanajidai tu wanatupenda sana. Ushawahi kumtumia mke wako M-Pesa naye akakuregeshea tena M-Pesa? Hata kuregeshea thank you. Ndo ameregesha hiyo. Mimi nimekutumia na wewe tuma. Ah, hapo hapana. Sasa sisi sote sisi hapa, maana kuja kwenye madarasa, maana kuja kuswali, maana ya kufunga, maana wanaotoa sadaka, maana wanaotoa zaka, ni ishara kuwa sisi tumpenda Mungu. Lakini swala, je, Mungu atupenda na sisi? Ushawahi kukaa ukajiuliza swala, kweli mimi napendwa na Mungu? Yaani wewe wampenda Mungu, jambo zuri. Sikiliza nikwambie, wallahi mpende mke wako mpaka upite mwisho. Ikiwa yeye hakupendi hakuna maana mapenzi yako. Kweli urongo? Maanake wewe kila kumwambia unajua mke wangu mimi nakupenda sana, kwambia mimi sijakupenda hata kidogo, faida yake iko faida hapo? Lakini raha wakati kumwambia mimi nakupenda, na yeye pia angalau akwambie na mimi pia na. Sasa shani si wewe kumpenda Mungu, ni Mungu akupende wewe. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, mwanzo akupenda. Ingawa wanaviona wanatuambia huwezi mpenda Mungu ikiwa Mungu hakupendi. Huwezi kumpenda Mungu ikiwa Mungu hakupendi. Lakini huyu sahaba alikuja akadadisi vizuri, akamwambia ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu, hivi kuna alama ikiwa mimi napendwa na Mungu naweza kuiona? Nikasema kweli mimi Mungu ananipenda mimi. Kila nikijiscreen, wajua zingine wewe, sisi tumezoea mtu kujitizama afya tu, unakwambia bwana, nataka utazame afya yako bwana. Na kuna mahala pale kutazama afya ni nini? Ni bure. Nenda bwana katazame afya yako ujijue, hakuna vibaya mtu kufanya nini? Kujijua afya yako. Kadhalika yatakiwa ujijue imani yako. Ushawahi kujifanyia vipimo vya imani au unatosha? Alhamdulillah bwana, tafadhali mimi naswali. Nimekwambia mimi kulikuwa kuna watu wanaswali, kulikuwa kuna watu wanafunga, kuna watu wanatoa zaka, kuna watu bal sikiliza, katika watu ambao kwamba mwanzo wanaingia motoni ni watu ambao kwamba walisimama na ishara ya ibada. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema thalathatun awwalu man tusajjaru bihumun nar, watu watatu ndio watakao kuwashiwa moto.
Wao ndio ule moto utawashiwa. Si moto washoka kibiriti, wao ndio kibiriti basi. Na hawa watu wote watatu, mingi kuuliza wewe utasema wa kwanza Ibilisi, bila shaka, usio? Kila mtu akitajiwa mtu akuingia motoni anasema nani? Mungu amesema hawa watu watatu lazima nitawatia motoni. Wa kwanza Ibilisi, hakutajwa yeye. Wa pili Firaun, hajatajwa yeye. Watatu pengine utazengeni baina Hamana na Karuni na Abu Jahal, si ndio? Bila shaka hapa hakuna shindao hawa. Hawa ndio ving'ang'a, maanake hawa Mungu kawataja kwa majina, ni wa motoni hawa. Anambia Abu Jahali Mungu amemtaja mtume na atajwa mtume hawezi kutaja bila kuwa Mungu amefanya nini? Mtume swalla sallam asema Firauni wangu ni mbaya kuliko Firauni wa nani? Wa Musa. Sasa na Firauni wake akasema ni huyo Abu Jahali. Na Firauni wa Musa aya sarihi imesema udkhulu ala firauna ashadda aladhab. Firauni ikiwa watu wa Firauni wataingiwa adhabu mwenyewe, manake yale yote alikifanya wao kwa sababu ya kutumwa na Firauni. Sasa Mtume swalla sallam hakuwataja hao, akasema yuta biqari, mtu wa kwanza msomaji Qur'ani hodari, mashallah, akisoma hapa hatutoki. Mashallah, yule akisoma hata kurabu anashangaa. Kurabu hakuna kurabu ashangae kwa jambo baba. Nasema qari, yani sisi hakuna mtu tunamheshimu kama mtu ambaye ni hodari kusoma Qur'ani. Tuna wasiwasi sisi Waislamu katika hayo. Yaani mtu kaambia bwana huyu ni msomaji maarufu ulimwenguni, kila mmoja anamheshimu, hata kama ana mapungufu gani, lakini wewe utaheshimu. Si umuheshimu yeye kama yeye, waheshimu kwamba yeye ni hodari katika usomaji wa nini? Wa Qur'ani. Kwa sababu sisi hatuna kitu kitukufu baada ya mitume kama Qur'ani. Tunao kama Qur'ani? Hakuna. Hakuna kama Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu asema mtu wa kwanza kuletwa kutoka motoni msomaji Qur'ani. Kwa nini? Mwenyezi Mungu atamuuliza, abdi, mja wangu. Naam ya Rabb, ndiyo Mola, mimi nilikupa Qur'ani, wewe ulifanyia nini? Nasema mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa, mimi nilikuwa nikiswalisha msikitini. Yaani mimi naielezea kwa waqi wa sasa. Mtume hakuelezea na waqi hii nielezea mimi, lakini yafanana na hini. Yaani nilisimamia hii Qur'ani nikawa naisoma ana al-laili wa atrafa nahar, nilikifundisha watu kwa waqi wa sasa. Mimi ndio nilikuwa mfasiri mkubwa ndani ya Qur'ani, mimi nilikuwa hodari kwa tafsiri ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, atamwambia kadhabtu, muongo. Muongo, si mimi nafundisha chuoni siku zote, muongo vipi ya Rab? Sisemi muongo kufundisha, lakini kufundisha kwa ajili yangu mimi. Ulifundisha ili yuqala laka qari, ulisoma ili uambie msomaji hodari. Yani ulisoma kwa ajili ya sifa. Na ndio mimi nasema ni muhimu jamanini, hawa wasomaji Qur'ani wawe na nia. Hapa mwanzo nikianza darasa nilisema hakuna hadithi muhimu katika Uislamu kama innamal a'malu. Yani wewe nia yako, ya Rabbi, mi hii Qur'ani nisomao na kuomba Mola wangu jalia kwa kila atakao kuisikia hii sauti yangu katika hii Qur'ani iwe ni sababu ya kupenda kusoma Qur'ani. Lakini sio watu wanasemaje leo, nimewachapa sikuwachapa, nimewapiga sikuwapiga, nimekomboa sikukomboa. Fanya machezo hawatuwezi watu wa Dar es Salaam. Qara'ta, Mungu anamwambia ulisoma kweli Qur'ani, wewe ulikuwa hodari katika majukwaa, lakini lengo hukutaka kunifurahisha mimi au kuwavutia waja wangu kwa waipende Qur'ani. Liyuqala laka qari, iye pate uambiwe wa fulani msomaji mzuri sana yule, akiswalisha watamani alfajiri aswali raka 4, umwambie once more, ongeza. Maana wajua kuna wajamaa wengine wamezoea katika kila mahala, lete tena, mpaka kwenye swala waweza ukaswalisha ukasikia jamaa kwambia ongeza tena moja. Swala hakuna kuongezeka, lakini kavutiwa. Ule mmoja salitoa kisu asema, mmoja alikuwa akiswali ndani ya Qur'an. Sasa kuna jamaa akisikia vitu unasikia ah, ya salam, we hapo. Sasa kaja msikitini, imamu anasoma vizuri, anamsikia Santa engeza wewe tamati. Amejisahau kama yeye yuko kwenye swala. Sasa unaweza yani kuna watu mashallah wanaisoma ile Qur'ani, yani wanaisoma, anaisoma ile Qur'ani, yani wewe unajihisi kwa kwenye ulimwengu mwingine. Hata mmoja asema kwamba yeye akiswali nyuma ya imamu fulani, yuwakalidi katika baadhi ya madhehebu kwamba kuna baadhi ya madhehebu inasema ukiwa unasikia kisomo cha imamu yatosha wewe kule kumsikia yeye anasoma Qur'ani yatosha wewe, si lazima usome. Asema mimi nashindwa kusoma kwa ladha ya kumsikia yeye, nashindwa kusoma ile ladha. Kuna maimamu walikuweko watoto wadogo wakiwaambia wazazi wao, baba nataka kwenda kuswali, na ni wadogo, swala za usiku kwa raha ya waambia, kwa nini utakwenda kuswali sulala? Sema nitakwenda kumsikiliza fulani. Lakini sasa wasoma kwa nia gani? Mashallah, khitma ya ngapi? Mimi mashallah, alhamdulillah, kila siku nakhitimisha khitma kwa ajili madhumuni, dhamira. Umefasiri sana Qur'ani, lakini watu waseme yule darasa lake akikufasiria Qur'ani ukitoka umefahamu. Yaani yeye lengo ni kuwaridhisha waja badala ya kumridhisha nani? Allah. Lakini mimi bwana wallahi hamu yangu ni Mungu. Kweli wewe hamu yako ni Mungu? Mbona ukiambiwa wewe bwana, wewe lengo lako la kwenda kutoa madarasa wataka upate bahasha wakasirika? Wajua ukiwa lengo lako ni Mungu, hujali uambiwa na waja, hujali unaoambiwa na waja, kwa sababu wewe huwafanyii wao. Sasa wewe mtu akwambie, wewe bwana, tumesikia wewe bwana hulishi familia yako, wewe wajua elisha, hawakukwambia ni familia, mmejuaje mimi nawalisha? Ni kweli wewe walisha? Usiwajibu. Si wewe wajua walisha? Alishao hajibu, afanyao hajibu. Ule mmoja alisema msemo mzuri, asema ada ya mja hunena, sisi kwa kule kwetu, yani husema muungwana ni vitendo, si mazungumzo. We mtu ukimwona mtu kama boss, we kweli shekhe, mimi yani mimi una boss, vile unavyo wewe, khalas mwako vile unavyo wewe, muhimu jiamini wewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikimwambia hili na hili na hili, lakini yeye ajijua yeye ni nani, yeye ajielewa yeye ni nani, ikawa hababaishwi na watu wanaoyafanya na watu wanaoyazungumza. Ukimwona mtu anababaika babaika, mtu akisema jambo kidogo tayari atakujibizana, tayari atakujifahamisha, tayari atakuelewesha. Huyu hajielewi yeye ni nani. Ni kama pale mwambia hapo mtu pumbavu, mimi mpumbavu. Kama wewe si mpumbavu hungejibu. Wewe wajijua si mpumbavu, acha. Kwani mtu amekuita jina si lako utaitika? Ngoja hapa mtu aite Izudini, mtazunguka nyinyi. Kwa sababu gani? Wajua Izudini? Mbona ukiitwa mpumbavu mimi? Kwani wewe waitwa mpumbavu? Kwa nini useme mimi? Maadamu wewe si mpumbavu, maana yake si wewe. Lakini mimi mpumbavu, maana yake wewe mpumbavu. Maana yake kama ulikuwa si wewe usingeitika. Mbona nikiita jina lingine huitiki? Sasa Mwenyezi Mungu atutahadharisha katika hii hadithi. Usisome Qur'ani, usisomeshe, usifasiri, usitoe, ila hamu yako iwe ni radhi yake. Na ikiwa hamu yake ni radhi yake, hulalamiki, hukasiriki kwa maelezo ya waja. Angalia, kuna sahaba mmoja ilikuwa kazi yake yeye ni kufanya ibada za siri usiku usiku, siri, taki mtu amjue. Lakini Mungu akataka le jambo lijulikane. Wajua saa ingine unaweza kufanya jambo hutaki mtu alijue, lakini Mungu akitaka atalidhihirisha. Akatoka usiku akasema, saa hizi mimi bila shaka tutapata watu wanaenda kuswali tahajjud, tampa sadaka. Akakutana na mwanamke akasema, miskini mwanamke saa hizi anaenda kuchukua kuni usiku. Watu wana heshima, mambo kuonekana asubuhi na mambeba matita ya kuni.
Niliweka tita la kuni upita sokoni watu tena ndio tena mwanamke akibeba tena lazima atatembea vingine, si kama anavyotembea yeye. Akampa sadaka. Asubuhi kukatoka habari, jana kumepewa sadaka yule mzinzi mkubwa, yule malaya mkubwa akapewa sadaka. La haula wala quwwata. Mimi nafanya sadaka, naenda kuwapa wanawake wachafu sadaka. Mimi nimefanya kutoa kwa ajili ya lillah. Kweli hii ya ibada niloifanya ilikuwa sina nia njema, mbona mmekwenda kumpa mtu mbaya mimi? Waswahili wanamsema, wanasema shahada mara ngapi? Shahada mara ngapi? Tatu. Akasema ngoja leo. Akatoka usiku akamwona kijana akasema, ah, mashallah, saizi kijana ni huyu, enda kutia maji msikitini. Yaani ni kijana wa kufanya kheri. Akampa. Asubuhi ukatoka habari ule jizi kubwa jana limepewa sadaka. Mtihani. Lakini shahada mara tatu. Akatoka siku ya tatu akamwona mzee mwenyewe hawezi kwenda, mzee kijizee kijikongwe, sema mashallah, wazee wenu wenye kwenda alfajiri mapema msikitini, akampa sadaka. Asubuhi kutoka habari lile tajiri kubwa la mjini limepewa sadaka. La ilaha illallah. Sadaka mwanamke mzinzi, mwizi, tajiri. Sadaka upewa maskini, upewa tajiri, upewa maskini, amempa tajiri. Sadaka umeipeleka mahala ndipo umeipeleka mahala sipo. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si story ni hadithi nikuelezeao. Ya Rasulullah, Mtume akamwambia habari yako mmeshaipata. Ama yule mwanamke aliyompa sadaka ilikuwa akijiuza kwa dhiki alionao ya watoto. Umempa sadaka, mfungua biashara. Sadaka yake mfanya kazi ya kufanya kazi. Na ndio saa nyingine mimi juzi niliulizwa swala, ustaz, kuna mwanamke mzinzi afaa kumpa sadaka? Nikamwambia ikiwa pengine wadhania iweza kuwa ndio sababu ya yeye kufanya nini? Kuacha. Sasa kuna mtu mwivi waweza kumpa zaka ikiwa wadhania kwamba ukimpa, sio ukimpa enda kununua vifaa badala kuwa na kisu enda kununua na panga. Lakini ukimpa waona pengine huyu maana kuiba hana mtaji, mimi nikimpa mtaji ataacha kufanya nini? Ni bora huyo. Sitaka tuongeze watu wa kheri. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia yule mwanamke alikuwa kwa akifanya yale si kwa starehe, si kila wale wanaojiuza jiuza wanajiuza, wengine ni starehe, wengine wana mahi. Hatumwambii ni haki ujiuze ukiwa una dhiki, la, ni makosa. Lakini na wewe usimhukumu tu mtu, usimhukumu mtu. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia yule ameyatubia, amefungua mtaji. Na yule kijana aliyokuwa akiiba na yeye hali ni hiyo hiyo, metafuta kazi ya kupata, kaona sasa wacha na mimi niibe. Na akiiba sio hawa wetu, manake kuiba ni kuchukua kitu kwa siri mwenyewe asijue kama ameibiwa, mpaka baadaye ndo ashtukie. Hawa wetu huja akakuibia na afia, manake mtu akikushikia na panga hakukuibia mali tu, kama ni pressure zitapanda, kama ni sukari zitapanda, kama ni hizo cholesterol zitapanda, manake akuona huyu ni chinja. Basi utukue kitu twende zako na mimi nimelala. Zamani hizo walikuwa wastaarabu, atanyata atanyata, manake wewe mpaka kile kitu mpaka unapoamini huamini kama kimeibiwa, lakini swala kimepoteaje poteaje, sema kuna marohani siku hizi wanaoibia watu. Sura waizi walivyokuwa mahodari, wataingia watatukua na tambara, akitoka kile sehemu alokanyaga yote ipiga deki. Nini kusudi? Wajua kuna mtu akiosha kuona mtu ameingia, mwizi ameingia, khalas. Sikule kwetu una lugha usema mavi kitambarani, yani haja kubwa na ndogo zote zitamtoka. Sasa wewe badala kumuibia yeye tu mali umemuibia na afia, si ni mbaya zaidi? Lakini wizi wa zamani walikuwa wastaarabu, ataiba we mwenyewe hata mwenyewe kama wakoroma. Ingawa sema mtu akikoroma ukimwona amenyamaza jua kuna mtu mbaya amepita, lakini usichukue kawaida ukamsikia mwenzako anakoroma ukasema nani tena shekhe alituambia. A, si kawaida, si lazima iwe hivyo. Lakini wale wakoromao kitu kidogo tu wefanya kusema na kwa sema nini, mashallah, ashainuka chap chap. Wale wanaokoroma na kila koroma zikiwa nyingi, mashikio huwa wazi sana. Sisi ambao ulala silent, haya mashikio hufungana kabisa. Ukikoroma mashikio huwa wazi, ukiwa silent mashikio hufungana.
Haya, tumemjua huyu kijana naye alikuwa ni mwizi, kumbe miskini kwa shida ameacha kuiba. Sasa ule mzee naye, tupe habari ya mzee. Asikilizeni wazee, asi wazee nyinyi, yani wazee asema ule mzee alikuwa ni tajiri mkubwa pale mjini, lakini bakhili, chajinja ngendi ntebe. Kuna watu mabakhili akhi, licha kutoa kumpa mwingine, hata kutoa kujipa yeye mwenyewe mashauri, na akitaka kujipa kuangalia noti. Yaani kuna watu anaweza kuweka mfukoni noti 10,000, noti 5,000, kuna iko noti 5,000, noti 2,000, noti 1,000, kisha baada hapo kuna noti gani? Lakini akaweza kuitoa ndogo katikati bila kuangalia sura alipokuwa hodari hakujua. Juzi niliwaambia jamaa, wallahi hakuna kitu kibaya kama ubakhili. Jamaa walikuwa kuna mabakhili watatu hao, wakakutana mahala wenyewe wakakaa, wakaingia kwenye swimming pool kuoga. Wameingia kwenye swimming pool kuoga, wote mabakhili. Wakasema jamanini, tushindane kuzamia, atakaye kuzuka mwanzo atatulisha dina. Dina ni juu yake, yani atakupeleka kula. Kila mmoja aogopa kumpeleka mwenzake, walizama mpaka wakafa wote. Kila mmoja aogopa, nikitoka mwanzo mimi sasa afadhali kufa. Mateso. Sasa huyu mzee alikuwa bakhili, hatoi chochote, lakini kwa kuwa wewe ulimpa sadaka akasema subhanallah, yani mimi nimefika hali ya ubakhili mpaka napewa mimi badala mimi kutoa. Kuanzia leo tubtu ila Allah. Akawa sasa anaanza kufanya nini? Kutoa. Sasa angalia, lakini haya kwa nini yalileta mabadiliko hizi haya matendo yake? Kwa sababu yeye alikifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Ikiwa kwa ataka kufanya tu angekuja hapa msikitini. Kuna watu wakija msikitini kisha mtoto njoo hapa, takusaidia hii. Kama ulimpa tu itamsaidia. Kuna mtu pewa senti zisimsaidie hata kwenye mabaya, lakini itamsaidia. Una mtu akampa senti kwa mzee, ai imepitiwa na shoti nini umenipa senti? Wewe mpe tu. Lakini mlazimu, yani kuna watu raha yao waonekana amefanya raha, na saa nyingine miskini amefanya kwa siri, lakini wewe ukitaja kwambia hata mimi nimefanya kitu fulani. Wewe Mungu amekustiri, umefanya kwa siri bado Sasa angalia uzuri wa kufanya kwa ajili ya Mungu, hata ukafanya usiku, yapatikana mambo mawili: Mungu huidhihirisha na Mungu huitilia na kabuli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kwamba wewe usifanye kwa ajili ya watu. Mtu wa pili ambaye kwamba moto atatiwa motoni, asema ni mtu alipewa mali tena fasallatahu, Mungu akamjalia ikawa mapenzi yake mahaba yake ni yale mali kuyagawanya katika masharii ya Mwenyezi Mungu. Kivipi yani? Yani yeye anajenga misikiti, anajenga madrasa, analipa maimamu, analipa walimu, anajenga nyumba za mayatima, lakini siku ya Kiyama akaambiwa Mwenyezi Mungu amuita fulani, hey, nilikupa mali ulifanyia nini? Akamwambia Rabbi, misikiti ukiona misikiti mingapi tena na jina langu haswa hivi ukiona wewe misikiti na jina langu nimeipa, madrasa nimezipa na jina langu, visima nimetaja, nimeandika na majina yangu ya Rabbi, kwa watu wote wanajua kijijini. Anamwambia naam, anajua. Hukufanya kwa ajili yangu, umefanya kwa ajili ya jina lako. Siku moja Juha aliingia kwenye kijiji akaona msikiti, kama tuseme msikiti huu waitwaje? Msikiti wa IBADHIY. Tuseme tubadilishe jina tu, yani si msikiti wa IBADHIY uliojenga ni wewe ukapa jina IBADHIY. Juha akamwambia jamaa, yule hakujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini mfano tusijawaambia huu msikiti huu, sema ule kuja kutukana msikiti wetu, la hasha. Sema bwana mashallah, umeona ameta jina, hakujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kenda akarosha kile kibao akaandika Masjid Juha. Yule mwenyewe akija, shenzi gani huyo, pumbavu gani? Juha akamwambia, si nimeambia Kwani mimi nikibadilisha pale Mungu kwake pia itabadilika? Pale mmeweka jina Masjid Jua hivi msikiti msikiti, yani Mungu pia atachanganyikiwa sasa, sema maadamu jina limebadilishwa, kwa hiyo akaunti ni nini nyingine, sasa thawabu zitakwenda kwa kule. Akhi wewe ameandikwa nini, umeandikwa nini, wewe wajua mimi nimefanya hii kwa ajili ya nani? Mungu anajua. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa kwa yeye ataka kujenga misikiti huku kwetu Afrika, huko sehemu za Arabuni. Ana rafiki yake akamwambia, bwana, mimi nataka kujenga misikiti lakini niogopacho, sitaki mimi nijulikane, nitampata nani anisimamia? Akamwambia mimi niko tayari, nitakusimamia bwana, kwa sharti watu wasijue kwamba ni mimi nijengao. Akamwambia watu hawatojua kabisa. Mashallah, akajenga wa kwanza, akajenga wa pili, akajenga wa tatu. Siku hiyo akajenga msikiti mkubwa. Yule kila ukimrai, bwana tafadhali njoo basi, wewe ndio utembelee. Mimi sitaki, wewe nyi fungueni. Mara hiyo akamrai akamrai mpaka akamwambia wewe njoo tu, wewe fanya kama umepita, hakuna atakayekujua. Yule bwana akaja akamwambia, lakini tusionekane mimi na wewe, maanake ukionekana mimi na wewe utaonekana, watu watajua kwamba manake kama mimi mathalan watu wote wananijua, nionekane ujenga msikiti huku msikiti huku msikiti huku, asionekane na sikio, nionekane na Mwarabu umeandamana naye, watu watasema ni huyu anamjengea. Maana watu wananijua mimi sina bei sina te, mmenifahamu? Sasa ile Mwarabu kuonekana naye siku hiyo ataonekana. Akamwambia bwana, lakini tusionekane kabisa tafadhali. Akamwambia sawa. Sasa watoka kwenda zao kule, yule bwana akamwambia, bwana, nakuomba waate watu leo wajue hii misikiti anayojenga ni nani. Kwa nini? Anataka watu wajue. Akamwambia sikiliza, mimi sijajenga msikiti kwa kumjengea watu kabisa. Mimi misikiti yote nilojenga nimemjengea nani? Mimi niko tayari kwa sharti moja, ikiwa una itikadi kwamba Mungu hajui baina mimi na wewe nani anayejenga, tangaza. Lakini sharti ujue itikadi yako kwamba bwana Mungu mpaka leo hajui, kwa hata tumtangazie Mungu ajue, tangaza. Lakini ikiwa Mungu ajua anayejenga ni nani, wate siri, iate isiri bakie. Umeona watu walivyo namna. Sasa huyo hata msikiti ukiwa umeandikwa jina gani haijalishi, wewe ndio badilisha jina, haijalishi, kwa sababu yeye ajua amemjengea. Mimi siwajengei nyinyi, mimi nimemjengea nani? Allah. Basi sasa huyo akasema, Mwenyezi Mungu amwambia, mimi nilikupa pesa ulifanya nini? Akasema nimejenga misikiti, nimejenga nini? Akamwambia naam, ni kweli. Mungu hakukatalii, ni kweli ulifanya. Hakwambia hukufanya hata moja, ulifanya. Lakini ulifanya watu waseme wewe ni mfanyaji, ulitenda watu waseme wewe mtendaji. Mashallah, ule bwana ule tena akijenga misikiti yake si ndani usikii, ukiingia ndani usikii chochote. Kwa hiyo nenda katafute malipo kwa wale uliotaka sifa wa kusifu, pelekeni motoni. Angalia mtu wa pili huyo kafanya maibada kibao kibao, wa kwanza Qurani, wa pili nini? Si msikiti, yani kafanya ibada za pesa. Yani ukiwa umepewa pesa, angalia unachokifanya, wakifanya kwa lengo gani, wakitoa kwa lengo gani. Si lazima usifiwe, acha utajwe bakhili, lakini Mungu anajua kwamba wewe ni mtendaji au si mtendaji. Ingawa kuna sehemu ni uzuri mtu ajioneshe kwamba ana hela, kama ikiwa nia yake ni kumshajiisha mwenzake, naye Mwenyezi Mungu asema wa fi dhalika falyatanafasi. Sasa kuna mchango, yeye katoa 5, wewe toa 10. Nia yako si kwamba watakuonesha una hela sana, lakini nia yako wataka kumtahfiz, kuwapa mnahitaje kushajiisha wenzako na wao watoe zaidi. Sasa ikiwa mimi kampuni yangu ina mabasi mawili, wewe kampuni yako ina mabasi 12, mimi nimetoa milioni 2, wewe atakiwa utoe milioni ngapi? Na kuna watu hawatoi kwa siri. Ya akhi, kuna watu wewe nenda kwa siri, mpige aya zote, anza kuanzia alif lam mim mpaka kul a'udhu birabbin nas, hatoi. Lakini mbele za watu hata inatoa ndefu huimalizi, ashainuka, mimi milioni 10 fanya matezo. Mtu wa tatu, sisi Sisi haswa sisi vijana, hakuna kitu tunachokiona ni muhimu katika Uislamu kama jihadi. Kweli si kweli? Ingawa twafahamu makosa jihadi. Yoyote anayefahamu jihadi ni kuua, hajafahamu. Jihadi ni kumbadilisha asokuwa kwenye dini yako ukamuingiza kwenye dini yako. Sasa kule kuwa yeye sasa hataki kubadilishwa, masala tofauti. Manake Mungu atuambia la ikraha. Sasa lakini mimi nataka kubadilisha ndugu yangu, nataka usilimu. Yeye sasa haja kunipiga, hapo masala mbali. Lakini mimi natakiwa ud'u ila sabili rabbika. Hakusema kwa upanga, amesemaje? Kwa hikma. Na upanga hauna hikma, hakuna hikma ya upanga. Upanga ni njia ambayo kwamba sasa haina suluhisho. Usipoutumia wewe utatumiliwa wewe, ndio upanga utumiwapo. Lakini anayosema kwamba jihadi ni kulepua, mrongo huyo, kwa sababu lengo sikumuua asokuwa Muislamu katika nje ya Uislamu. Lengo ni kumfanya asokuwa Muislamu na yeye afe akiwa ni nani? Muislamu. Leo sisi kwa matukio yanayotukia kwa ndugu zetu, tuko watu wawili. Kuna watu watamani ya Rabbi waongoze nao hawa Mayahudi, si makosa waombe. Kumwombea mtu hidaya si makosa yoyote. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, in tastaghfir lahum 70 mara, asema lao ningejua Mungu, lao ningeongeza, angekubali zaidi ya 70 ningewaombea. Lakini maana yake hata maana yake alikuwa hakuna hesabu kubwa kama 70. Yaani kufanya jambo mara 70 wao umefanya sana wewe. Na hapa ndipo tuelewe, wengine wanaelewa kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadri khairun min alfi, yakaona alfi shahr ni alfu kwa maana alfu. Wakati wa Mtume hakuna hesabu kubwa kama alfu, lakini haimaanishi alfu kwa idadi ya alfu kwako wewe, kwa sababu hupati katika hadithi za Mtume ametaja milioni, trilioni, bilioni. Hizi zimekuja kwetu. Ilikuwa yani wewe fikiria mtu wakati wa Mtume apate alfu ni mchezo eh? Mtu akiwa na alfu ya akhi wakati wa Mtume ana. Sasa wewe utaka ile alfu ile ile unaambia si bana dingi wewe Taha. Wakati wako ulipokuwa kijana babako akupa senti ngapi siku ya Idi? Mlikipewa senti ngapi wazee nyinyi siku ya Idi za Tanzania? Mzee ulikupa shilingi ngapi? Ha? Senti. Sasa hivi mpe mtoto wako soko. Wakati wetu baba yetu bwana alitupa senti ngapi ilikuwa kitu? Shilingi 5. Umpe mwanao shilingi 5 kama hupigi nao ya uso. Akhi, utofauti. Sasa tukua mfano ni ono ono. Mfano ni ono ono. Mimi nakumbuka nikiwa mwanzo kusafiri, yani mimi kupewa pesa, nimepewa shilingi kutoka Lamu mpaka Mombasa, shilingi na sikuimaliza ndiani. Lakini mimi mtoto wangu, mimi siku moja mtoto wangu amekuja akanambia, ba, naam, pena mimi shilingi 1000. Yani mimi nimepata shock. 1000. Tena mwenyewe hivi hivi. Kunani bismillah, na kitu nitakununua. Yani wazi wazi, yani mimi sijajaliwa kuomba shilingi kwa babangu mpaka babangu amefariki. Yani shilingi wakati wangu mimi mpaka mmebalighi ni shilingi. Sasa wewe fikiria shilingi ilikuwa ni shilingi, alfu zilikuwa ni ngapi? Wajua wale wengine wanatufasiria sawa, Mungu awabarikie, lakini min khairun min alfi, alfu manake zaidi ya hizo alfu za ufikiria wewe, alfu hii sio alfu hiyo. Sasa jihadi, sisi kwa mtazamo wetu vijana tulikuwa na hamasa. Mimi husema siku zote yatakiwa uwe na, katika dini kuna vitu viwili, kuna kuwa na dini, hamasa katika dini, na dini katika hamasa. Hivi vitu viwili usipojua kuviweka kwa namna itakiwavyo vitakuharibia. Wewe kuwa na hamasa kuijua dini, lakini usiwe na hamasa, yani kuijua dini, kuwa na hamasa, kuwa na hamasa uijue dini, dini kitu gani, dini haswa tena uijue kwa njia itakiwavyo, Wewe usikie tu bwana mtu, yani mtu aje akwambie wewe bwana, wajua ukiua kafiri bwana, kama akhi, hii taarifa hii mbona Mtume swalla sallam hakuna taarifa hii? Alimtuma Saidina Ali kwenda Khaibar, akamwambia ya Ali, sikiza, Khaibar ni kama haina tofauti Khaibar wakati ule na hizi zitendo za Israeli wafanywa Falastini. Lakini Mtume alipompa ujumbe Saidina Ali hakumwambia ukienda chinja chinja, alimwambia la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin naim. Mungu akakujalia ukamuongoza mtu mmoja, mtu mmoja tu akaingia katika dini, ni bora kuliko kutoa mali uliokuwa. Yani tujalie hapa Tanga, yule tajiri mkubwa ana kila kiwanda cha viwanda zilizoko Tanga, yeye ana share, kisha atoe sadaka kwenye share zake zote, ashindwa na mtu ambaye kwamba ametoa sadaka huyu kwenye share. Tusiseme Tanga, Tanzania nzima, ule tajiri katika Tanzania, manake kila mkoa ana kiwanda, kila mkoa ana biashara, manake atakuwa tajiri sana huyo. Kweli urongo? Akawa yale mali aliyomiliki yeye yote atatoa sadaka, na mmoja hakutoa chochote, lakini akamuongoza mtu mmoja tu. Huyu ni bora kwa Mungu kuliko yule. Hii ndo maana yake. Maana yake yani hakuna awezao kushindana na wewe katika thawabu za kumuongoza mtu, kwa sababu haiwezekani mtu awe ana biashara mikoa yote kisha atoe mali yake yote. Yawezekana hiyo? Hajatokea Muislamu huyo. Walikwenda wakati wa kina Sayyidina Abubakar, wakati wa maswahaba walikuwa wakisema nimetoa kila changu, lakini sasa mtu atakwambia toa hiyo na hiyo, hiyo bakishia na mimi. Nafikiri time zimeenda. Naam. Kwa hiyo mtu wa tatu ni alikufa katika vita, lakini alipigana lengo watu wa msifu, fulani shujaa, fulani hodari, fulani akishika panga, fulani akikabiliana na adui harudi nyuma. Hakufanya kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Ndugu zangu, hakikisha ulifanyalo, hakikisha kwanza wafanya kwa nia gani, lengo gani, kuwa na nia njema katika uyafanyayo. Kesho pia tuko hapa hapa, kuwa na nia njema katika uyafanyayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Sijui mnaruhusu masala hapa au hamruhusu?
Unavyotaka wewe. Uwanja wako.
Mimi sitaki kuharibu nidhamu.
La la
Kwa hiyo tutatoa nafasi kama mtu anaona kuna suala, lakini hebu masala ya ndoa hebu yawekeni kando. Ni Ramadhani pia watoto ndoa tu, ni ndoa tu. Ta Ramadhani akhi, kumi la mwisho ili oa ibada sasa, usioe mke sasa. Wanawake nkuuliza ndoa, wanaume nkuuliza ndoa. Yaani sisi wanaume hula nini sisi? Punguzeni alkasus. Naam, kama kuna swala bismillah. Auliza ndoa, maana yake hapo ndipo mnajua mapenda. Ulizeni. Kama kuna mtu ana swala, kama hakuna siwalazimishi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma taqabbal minna siyama shahr Ramadan ala ma kana fihi min tasahulina wa illa bifadlika tafaddal alaina. Allahumma ij'alhu kafaratan lima sabaqa min dhunubina wa ismatan fima baqiya lana min a'malina warzuqna a'malan salihan tardahu biha anna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin wa la taj'alna fihi min mardudin wala min almaghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma a'idu alayna sinina ba'da sinin wa awaman ba'da awam mujtami'ina ghayra mutafarriqin radina ghayra sakhitin maghfuran lana ghayra mudhnibin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.